Mtazamaji wa J19 TV, leo tunamtembelea moja ya mshambuliaji na mchezaji mahiri wa Baobab Queens. Yeye pamoja na kucheza mpira anajishughulisha na masuala mengine, na nini ambacho anakifanya, tupo hapa kuzungumza naye. Yeye mwenyewe atatuambia ni kitu gani kikubwa ambacho anakifanya katika maeneo haya aliyopo.
Majina anaitwa Josephina Julius. Mi mchezaji lakini najishughulisha na kazi kama hivi ufundi.
Ni mchezaji wa timu gani?
Timu yangu nachezea Baobab Queens.
Nafasi gani unaicheza?
Nafasi ninayocheza nachezaga midfield.
Hapa ulipo unafanya nini kwanza? Hebu tuambie kwanza kitu gani kikubwa ambacho unakifanya kwenye eneo hili?
Kuna eneo hili huku nakuwa na condition magari, yani mnatengeneza magari. Kuna umeme, kama mtu kaja na tatizo la umeme au kaja na tatizo la AC, kanakosa AC, pia tunafanya kazi hizo. Kwa hiyo tuna kazi hapa nyingi tunazozifanya.
Mfano hapa hii gari uko wewe tu ndo ambaye unaishughulikia na mpaka itatembea, wewe ndo unahusika moja kwa moja.
Kwa sababu mtu anatokea na ugonjwa gani kaja, maana gari na ugonjwa mwingi. Kwa hiyo kama mtu anakuwa anajulikana kwamba ugonjwa huu ni mtu akienda sehemu fulani kwa Josephina anatengenezewa kitu fulani. Kwa hiyo mtu kama mfano akija na tatizo la waya, labda taa zake haziwaki, labda check engine inawaka, labda nini. Kwa hiyo nahusika AC, labda anataka kiyoyozi. Yote nahusika.
Sawa, sasa unawezaje kutenga muda wako kati ya mpira na hii kazi ambayo unaifanya? Kazi hii unaifanya kwa muda gani na mpira unafanya kwa wakati gani?
Kazi kama kipindi hiki cha likizo ndio nakuwa natumika sana kufanya kazi kwa sababu unakuta kazi labda ushamaliza kucheza mpira kule unakuta hamna kazi nyingine za kufanya. Kwa hiyo unakuta mtu unaingia kwa nini? Kwenye kazi hizi. Kwa hiyo kazi hizi nafanya wakati wa mapumziko.
Sawa Josephine, kumekuwa na wachezaji wengi sana na wanashindwa kufanya mambo mengine tofauti na kazi yao ya mpira. Wewe unawashauri vipi na nini ambacho unakizungumza kwao?
Mimi nawashauri kwamba wajichanganye, kwa sababu mtu unapojichanganya unakuwa unajifunza vitu vingi. Kwa hiyo unapocheza mpira, unapofanya vitu vingine, kwa hiyo unakuwa unajiposition mwenyewe hata kimaisha. Kwa hiyo maisha kidogo yanakuwa marahisi, yanakuwa utandawazi kidogo. Kwa hiyo tujichanganye.
Una muda gani toka umeanza kufanya shughuli hizi za kutengeneza magari?
Na muda kidogo, na kama mwaka sasa hivi, sababu tangia nipo hapa Dodoma nilikuwa kwenye issue hizi. Kwa hiyo sasa kipindi cha likizo tunakuwa hapo. Kwa hiyo nina kama mwaka tangia nipo hapa Dodoma kazi hizi nazifanya.
Nani ambaye alikupa wazo la kuja kufanya shughuli hii?
Shughuli kwanza mimi mwenyewe, mimi kama mimi nilikuwa na malengo haya, ushaona. Lakini pia nimepewa support na yule na madam wetu, madam. Madam ndo kanipa ushauri na yeye ndo kanipa contact za kukutana na watu huku. Kwa hiyo alinisaidia pia, mpira ndo umenisaidia. Kwa hiyo madam ndo kanisaidia wa Baobab Queens.
Okay, umeweka sawa. Maana nilitaka nikuulize unapozungumza madam unamaanisha nani? Ni Madam Innocent ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya Baobab Queens.
Da, ni kweli mimi mwenyewe sometimes najiulizaga kwa nini nimeingia huku. Sasa mimi naona sababu mimi mwenyewe naona hii ilipangwa tu mimi niwepo huku, sababu hata wenyewe wazazi wangu wenyewe alinipelekaga huku gereji kipindi cha nyuma nyuma alinipelekaga. Kwa hiyo baadaye mwenyewe nilikuwa sitaki, sababu mwenyewe niliona hii kazi gani ambayo napelekwa huku, lakini sikujua kwamba yeye mwenyewe mzazi wangu alikuwa na malengo gani. Lakini baadaye mimi mwenyewe nikaona mbona mzazi alinipeleka kule, alikuwa kaona nini? Mwanzo nilimdharau, lakini dakika mwisho nikasema ngoja nimridhishe tu kwa jinsi alivyonipeleka kwa mimi. Kwa hiyo mimi nikajikuta nipo huku. Kwa hiyo yani mimi sometimes najishangaaga, lakini mbona sasa hivi, mbona yani wanawake wapo hivyo wengi tu.
Na mzazi wako sasa baada ya kutambua sasa ukamwambia nimerudi gereji alisikiaje?
Kutambua kurudi gereji, mimi si alijisikia vizuri kwa sababu mara kwanza alivyonipeleka mimi nikaachana napo afu nikapuuza, mami sikutaka. Ila nilivyomuelekeza nimwambia kweli nimerudi, alifurahi, aliridhika, maana hakuamini, alijua labda maana alijua labda Dodoma na nacheza tu mpira nini, lakini kasikia na nipo na huku. Kwa hiyo kajisikia faraja, kaona kweli napambana.
Kwa hiyo kati ya mpira, kucheza mpira na gereji, kipi kilianza kwanza?
Kati ya mpira na gereji, kilianza kwanza mpira. Mpira damu, yani mpira tangia mtaani tunachezaga mpira.
Kuna dhana ya mtaani kwamba mtoto wa kike akiingia katika masuala ya mpira anabadilika, yani anakuwa anajiona kama mwanaume. Kwako Kwamba jamii inakuchukuliaje wewe?
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, afu hiyo pia ipo na watu kweli wanazungumzia au tunaona. Ila hiyo inatokea tu labda kutokana tu na mtu mwenyewe. Yaani mtu mwenyewe tu unavyojichukulia, unavyojiweka, kwa sababu mpira kweli umekaa kweli kiumeume. Na sometimes watu tumekomaa kweli, yani tumekaa kiume. Sasa wengine sisi hatuwezi kuvaa vimini, yani vimini si visketi tumekomaa. Kwa hiyo na sisi tunajikuta tunakuwa umuhimu. Kwa hiyo lakini labda niseme tu kama tumeingia huko, yani tusiwe yaani wa kujisahau sana, yani tujikumbuke kwamba haya ni mavazi afu tunacheza tu mpira.
Wewe upo gereji hapa. Umevaa mavazi ya kiume, kwa nini tusingekukuta hapa labda umefunga kitenge chako, unafanya kazi, huoni kama watu wanakuchukulia kama labda ndio vile kwa sababu unacheza mpira, kusababishia uwe katika muonekano huu?
Maana na pia mpira pia ndio umetufanya pia tuvae hivi, na pia nikiangalia saa kuna mpira, maana kuna mpira ndio nimejikuta nimevaa hivi. Lakini pia nilivyojikuta pia huku pia nikaona pia vazi hili ndio limekuwa pia bora. Limekuwa bora pia kwa huku. Kwa hiyo nimeona niendelee nalo kuliko hapo ungenikuta nimekaa na kikanga. Sometimes kazi za kuinama hizi, za kubongoa bongoa, sasa unakuwa unafanya kazi mbili za kutengeneza kuwatega watu.
Kwa hiyo wewe nikikukuta nyumbani labda unaweza kuwa umevaa kitenge chako au umevaa sketi zako.
Kwa nyumbani. Kwa nyumbani. Sababu hivyo vitu vipo. Kwa nyumbani navaa. Unanikuta kweli nimevaa kitenge changu fresh kabisa.
Na labda siku moja unawaza kuwa na familia, utakuwa na mabadiliko muonekano mwingine au ndio utakuwa nao huo?
Maana kwa na familia jambo jingine. Alafu jambo la mtu kufanyaje? Jambo mtu kuamua mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitapoamua kuwa na familia, sitavaa tena hivi.
Wewe uko kwenye mahusiano?
Sipo kwenye mahusiano, ila na mendewa mendewa, ila sipo kwenye mahusiano.
Sasa kwenye mpira zaidi, una malengo gani kwa msimu huu wa 21-22?
Msimu huu wa 21 22 na malengo makubwa, na malengo kwa sababu na malengo ya kufanya vizuri na vizuri, yani kujirekebisha zaidi na zaidi. Kwa hiyo na malengo makubwa msimu huu. Yani niko fiti na msimu huu, na malengo makubwa.
Sawa, msimu uliopita mmecheza michezo mitatu ninyi na wapinzani wenu, na katika michezo mitatu, michezo miwili, mmoja wa ligi na mmoja wa kirafiki, michezo yote umefunga. Nini siri au nini ambacho kilikufanya au kimekufanya mpaka michezo yote umeweza kufanikiwa kufunga kwenye mechi za dabi?
Kwenye mechi za dabi. Ile unaona labda kujituma, kuwekania kusema na mimi naweza, kwani wao yani timu kubwa, kwani hizi timu za dabi, hata timu za dabi si ndio timu hizi kubwa nazungumzia?
Nazungumzia Fountain Gate, maana ndio dabi iliyopo kati ya Baobab na Fountain.
Kuhusu dabi kutokana na upinzani labda. Kutokana wote tupo eneo moja, wote tunagombania kitu kimoja afu wapinzani. Kwa hiyo lazima tuoneshe jitihada za kuonesha nani bora.
Sawa, mechi ya kwanza pale Dar es Salaam dhidi ya Simba uliweza kufunga goli, na baada ya kufunga Musa Hassan Mgosi aliyokuwa kocha wa Simba aliumia sana, na moja ya neno kubwa alilolizungumza kwamba hajaumia na matokeo, lakini kilichomuumiza ni kufungwa na fundi magari. Wewe kwanza ile kauli ulijisikiaje?
Ile kauli mimi nilijisikia fresh kutokana mimi mwenyewe kweli fundi magari. Kwa hiyo niliona pia nimempa challenge fulani hivi mpaka yeye mwenyewe anaelewa kwamba mtu fulani fundi magari. Kwa hiyo mwenyewe nimefurahi sana pia hata yeye mwenyewe kutamka hilo neno. Nimelizika nalo, sijaona ubaya kuongea hilo neno. Kwa hiyo kama yeye kaona kwa kukashifu, lakini mimi nimeona safi sana.
Naam, tumemsikia Josephine ambaye ni mshambuliaji wa Baobab Queens, timu inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara kwa upande wa wanawake, na tumejua kila anachokifanya kwenye pitch, lakini hapa ni nje ya maisha ya soka, na huyu ni moja kati ya watu ambao wanafanya nao kazi. Ngoja tumsikie yeye anajisikiaje kufanya kazi pamoja na mwanamke ambaye pia anacheza mpira. Kwa upande wake hii imekaaje? Brother, unaitwa nani na nini ambacho unakisikia kwake?
Naitwa Nuruel Mushi, ni fundi ambaye tunafanya kazi pamoja na Josephine. Najisikia vizuri sana kufanya kazi na mwanamke kwa kuwa ni kazi za kiume, ila na yeye amejihusisha nazo, hajajali kuwa ni mwanamke, amefanya kwa moyo mmoja na anajifunza kama anavyofanya shughuli zingine.
Kwako imekupata changamoto gani na kwa muda gani kwa kuweza kumwelekeza Josephine na kufanya kile ambacho sasa hivi anakifanya?
Imechukua tu muda mrefu kwa sababu unajua ufundi ni sana udaktari.
Kwa hiyo kuna vitu vingi huwa anakusumbua, nataka kujua hichi, nataka kujua hichi, unamwambia utajua tu, kuwa mtulivu, ila na yeye ni msikivu sana katika shughuli hizi.
Okay, Josephine ni mtu wa aina gani kwa hapa maisha anayoishi hapa? Yani amekuwaje, ni mtu wa namna gani?
Tumeshamzoea, ni mtu ambaye yuko peace, anaishi maisha ya kawaida kama aliyokuta hapa, na anaishi maisha hayo.
Okay, ni moja ya mafundi ambao wanapatikana kwenye gereji hii ambayo Josephine anafanya kazi ya utengenezaji wa magari. Na ngoja tumalizie tu tuongee na brother mwingine hapa ambapo ndio kwenye ofisi yake kubwa ambapo panaitwa Abri Babu. Hapa ndipo ambapo anapatikana mmoja ya striker na muda mwingine anacheza nafasi ya kiungo kunako Baobab Queens.
Kwa majina naitwa Mohamed Ali.
Tuambie kwa uchache tu kuhusiana na Josephine.
Huyu ni kijana wetu hapa, ni fundi umeme wa magari.
Anafanya shughuli za ufundi wa umeme wa magari. Wewe kama kijana na unafanya kazi na binti, kwako inakujia ugumu gani kufanya naye kazi?
Hapana, kwa ugumu hapana, maanake muelewa, anaelewa sana. Kwa tupate ugumu wowote.
Na imemchukua muda gani mpaka kuweza kujicontrol kwenye majukumu yake?
Kwenye majukumu yake kachukua muda mchache, lakini inaonekana mtu mmoja ambaye kazi aliipenda. Ukiachana na mpira, mpira nao anaupenda zaidi kuliko hii kazi, lakini vile vile anajitoa.
Wewe unazungumza nini sasa kwa wachezaji wa kike ambao wanacheza mpira kuhusu kufanya majukumu mengine mbali na mpira ambao wanaucheza?
Wanaweza wakawa busy sana na mpira, vile vile anaweza akachagua kazi yake nyingine yoyote ya pembeni.
Naam, tumesikia machache kati ya mengi kutoka kwa mchezaji Josephine Julius, mchezaji star striker wa Baobab Queens ambaye msimu uliopita alikuwepo kwa Walima Zabibu na msimu huu bado ameendelea kuwa nao, na nini ambacho atakifanya ameweza kukieleza, lakini mbali na mpira, hii ndiyo kazi ambayo anaifanya, na hapa ni maeneo ya Kizota ambapo yeye anajishughulisha na ufundi wa umeme wa magari. Kwa hiyo magari kama yana changamoto unaweza ukampata yeye akaweza kukusaidia. Ni J19 TV ndio ambaye imeamua kukufikishia stori nyingi za soka la wanawake, soka la wanaume, lakini wamejikita zaidi kwa sasa kwenye soka la wanawake na kuzungumza na baadhi ya wachezaji. Tumeona kutoka kwa fundi ambaye anahusika na gesi za magari kutoka pale maeneo ya msikitini, na sasa tumekuja hapa Kizota kwa Josephine Striker, Boo Striker. Tukutane 21 22 msimu mpya wa ligi kuu ya wanawake. Chao.